Mrembo Paula ambaye ni mtoto wa Kajala Masanja na mpenzi wa Marioo, msanii ambaye anafanya vizuri kinomanoma kunako game la Bongo Flava, amezua gumzo kubwa kinomanoma huko kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuonekana akiwa kwenye shughuli ya Manara. Manara aliandaa event kubwa kinomanoma akiwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini pia kwenye usiku huo alimvisha pete mpenzi wake aitwaye Zailisa. Sasa mastaa wengi sana walihudhuria kwenye hilo tukio, yani walialikwa kwenye hilo tukio na walifika wengi kinoma noma. Miongoni mwa mastaa waliofika pale alikuwa ni Paula. Kitu ambacho kimetengeneza gumzo ni pale ambapo Paula alipoonekana akiwa ni mjamzito, yani gumzo limekuwa ni kubwa ile mbaya. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na historia ambayo nimekuandalia. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube channel ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Miongoni mwa fununu ambazo zilimake headline kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye peji zetu hizi za udaku ni story kwamba Paula ana mimba ya Marioo, lakini Paula alitoka hadharani na kubisha, yani alikanusha kwamba yeye sio mjamzito wala hana mimba. Hizo story ambazo anazileta yeye azifahamu kabisa. Sasa hatimaye pembe la ng'ombe aliwezi kufichika, yani ipo siku tu litaonekana, kwa sababu asili yake halijakaa kufichika. Ndivyo ilivyokuwa kwenye mimba, unaweza ukaificha leo, lakini kila siku zinavyozidi kwenda mimba inazidi kukua na kuwa kubwa, na pia hata aliyebeba hiyo mimba utamuona tu matendo yake, lakini pia hali yake utajua kabisa kwamba mtu huyu hayuko sawa. Sasa hatimaye Paula ameenda kwenye shughuli ya Haji Manara na ameonekana akiwa amevalia gauni fulani hivi kama la kuweza kuficha tumbo lake, lakini kwa bahati mbaya gauni hilo limeshindwa kuvumilia na mimba imejitokeza nje kabisa. Kwa hiyo gumzo limekuwa ni kubwa kinoma noma, na watu wakapigia mstari kwamba Marioo hakika kazi ameifanya na majibu yameitika. Paula ni mama kijacho, tutagemee chochote muda wowote. Na ndiyo maana kama kweli utakuwa unafuatilia vizuri, Paula kwenye kipindi hiki cha hivi karibuni alijitoa kabisa kwenye mitandao ya kijamii, yani sio kama zamani anajiposti muda wote, ana comments muda wote, anaweka Insta story muda wote. Hapana, kipindi hichi amekuwa yupo kimya sana, yani alijipoteza kabisa mitandaoni kwa sababu ya hali yake. Itakuwa labda Marioo alimshauri au mama yake alimshauri kwamba itabidi utulie mpaka huko mbeleni, kwa sababu utawapa watu stori za kuongea huko kwenye mitandao ya kijamii wakikuona ukiwa ni mjamzito, na jambo hilo lilifanya kuwa siri kubwa kinoma noma. Lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya kajipeleka mwenyewe kwenye shughuli ya Haji Manara, na gauni ambalo alilivaa lilishindwa kuhimili hiyo mimba na mimba imeonekana hadharani kabisa. Kwa hiyo miongoni mwa stori kubwa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, Paula kuwa na mimba ya Marioo, kitu ambacho alikificha kwa muda mrefu, lakini hatimaye kimejulikana. Na hata mama mzazi pia wa Paula ambaye ni Kajala alipohojiwa kuhusiana na mwanaye kuwa na mimba hapo mwanzoni fununu zilipoanza, alikataa na akasema kwamba mwanaye sio mjamzito na kama ujauzito ukija basi watauona, kwa hiyo watulie. Lakini kwa sasa hana, ndio maana hawauoni. Kwa hiyo walikuwa ni wanaficha, lakini kwa sasa mambo yapo hadharani kabisa. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment, uniambie mtazamo wako kuhusiana na historia ambayo nimekuletea. Mrembo Paula, mtoto wa Kajala na mpenzi wa Marioo, ni mjamzito, yani gumzo limekuwa ni kubwa kinoma noma. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.